PMBet mpaka Arusha ni kukabidhi kichuma hapa. Tumefika mkoani Arusha kukuletea chuma hiki.
Kwa kweli nina furaha zaidi.
Michezo ya kasino ni mingi, upi pendwa ambao ulisababisha upate ushindi huu?
Seven and Fruits.
Na wewe pia unaweza ukawa mshindi kupitia pmbet.co.tz. Hujachelewa, ukachagua mchezo wowote wa online casino ambayo inapatikana na ukaweza kuwa mshindi, na tutakufuata popote ulipo kukuletea gari yako.
Ah, bana eh. Speechless. Speechless. Speechless kabisa. Kama ni siku ngumu kuzungumza ni leo. Sio kwamba tulijiaminisha kwamba tungewafunga Morocco, sio kwamba tungejiaminisha kwamba leo pengine tungemshangaza Morocco, yani kwa maana tungemfunga. Sio kwamba wametuzidi kila kitu kwenye quality ya wachezaji. Wachezaji wengi wanacheza soka la kulipwa barani Ulaya, asilimia 99.99, sio tu barani Ulaya, kwenye vilabu vikubwa. Mtu kama Achraf Hakimi anacheza zake kule Paris Saint-Germain. Msimu uliopita PSG wamechukua ubingwa wa UEFA Champions League, tunafahamu hilo. Lakini pia huyo huyo Hakimi akiingia kwenye tuzo ya kuwania mchezaji bora, yani kuwania ile Ballon d'Or, Achraf Hakimi, tunafahamu hilo. Lakini pia una mtu kama El Kaabi anacheza Olympiacos, una mtu kama Ezzalzouli anacheza Real Betis ya pale Hispania. Wengi kina Nayef Aguerd, wengi wengi mno, wengi mno, kina Youssef En-Nesyri shapita Sevilla, ameshacheza maeneo kibao. Tunajua hilo kwamba wana quality, wana squad bora sana kutuzidi sisi, lakini tumeweza kucheza kimbinu sana. Miguel Gamondi, appreciate to him, lazima tumpongeze, respect to him. Amekisha anawafanya Morocco washindwe kutufungua, kwa maana katika eneo lake la ulinzi amecheza na mabeki watatu Dickson Job, Bakari Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Tumii saluti kubwa sana kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, na hii nasema wazi kabisa, Bakari Nondo Mwamnyeto ameimarika sana kwenye michuano ya AFCON. Amekuwa hapati nafasi ya kutosha ndani ya klabu ya Young Africans, amekuwa akistruggle akiteseka sana na akiwa anaugulia nje tu, anaugulia maumivu, anacheza wengine, lakini mara baada ya Gamondi kumwamini na kumpa nafasi, yeye ni captain namba 2 akitoka Mbwana Samatta. Mara baada ya kumwaminisha na kumpa nafasi na kumpa confidence na kumencourage, Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa something else, amekuwa mtu mwingine tofauti kabisa kwenye michuano ya AFCON. Ametuonyesha vitu vikubwa sana ambavyo tuliviona miaka mingi akiwa Young Africans, lakini kwenye michuano hii ya AFCON Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa solid, alikuwa strong, alikuwa anatumia akili sana kuliko nguvu, alikuwa more aggressive, lakini pia alikuwa anajua namna ya kunusa hatari, lakini vile vile pia alikuwa anaenda na wakati. Pia alifanikiwa kuweza kuhakikisha anawatuliza wachezaji wenzake, mabeki wasicheze vibaya, hakuwa na makosa ya mara kwa mara yale ambayo tumezoea kuyashuhudia. Kwa hiyo kudos to Gamondi kuhakikisha ameweka solid ukuta mgumu sana leo kuwafanya kina Brahim Diaz washindwe kufanya kazi yao vizuri, kina El Kaabi ashindwe kufunga. El Kaabi amewatesa sana timu zingine, amewatesa sana, piga sana maacrobatic, kashindwa leo kufunga kabisa, lakini Brahim Diaz anakuja kufunga bao kipindi cha pili kama unakumbuka, bao ambalo kusema kweli alitumia akili yake ya Ulaya Ulaya, piga bao kwenye engo, golikipa Hussein Masalanga hadi mkono unapinda. Hatukatai hilo, yote hayo hatuyakatai, ni kwamba tulicheza kimbinu na tulifanikiwa sana kucheza low block ambayo iliwafanya wao wapate tabu sana kuweza kutufungua. Selemani Mwalimu superb performance kubwa sana kwake leo. Alikuwa akichukua mpira unaona kabisa haogopi, na hii ndio faida ya kucheza kwenye klabu kubwa kama Wydad Casablanca, lakini pia ndio faida kubwa ya kucheza kwenye ardhi ile ambayo ina mashabiki wengi na wanapiga kelele, lakini anawazoea. Leo idadi ya mashabiki ilikuwa ni almost mashabiki karibia 60,000 na kitu huko. Kelele zote zile Selemani Mwalimu alikuwa hajali, ulikuwa unaona namna ambavyo ana guard mpira, namna ambavyo anatuliza mabeki hawapandi wa timu pinzani. Alikuwa anawakimbiza sana na alikuwa anafanya tuwe na balance ya kutosha, kwa sababu alikuwa na uwezo na tenki la kupanda la kushuka kuja kukaba. Selemani Mwalimu Gomez, what a player, what a striker. Hii Gamondi najua hata kaa kurudia kuanza kumweka benchi Selemani Mwalimu amemwonyesha kitu cha tofauti, na kama endapo angeanza kumpanga kwenye mechi zingine pengine Tungefanya labda makubwa zaidi huko nyuma. Sasa amewafanya leo Morocco waone kwamba Tanzania sio lele mama, imekamilika katika idara zote kuanzia base ya defense, base ya midfield, lakini pia katika eneo la ushambuliaji pia tulikuwa superb sana. Tuachane na yote hayo, mimi nakuja kuzungumza kwa ajili ya huyu mwamuzi mwingine huyu. Alivyopangwa tu kwenye mechi tukajua huyu alishawahi kuwavuruga Simba pia. Nakumbuka wanavyocheza na Al Masry, kama unakumbuka. Nilivyoona tu nikajua mtihani mwingine huu. Leo amefanya matukio ya hovyo sana. Achana na penalti dakika za jioni ambazo tumenyimwa. Kuna matukio ya 50-50, kwa maana kadi ya njano ambazo anapaswa kupewa mchezaji wa timu ya taifa ya Morocco anapewa Mtanzania. Faulu ambayo amecheza wa Morocco inapaswa kuelekezwa Morocco, inaelekezwa Tanzania. Yani alikuwa na double standard, vitu vya hovyo sana. Yani alikuwa anatutoa mchezoni sana. Yani kuna muda unaona kabisa hadi wachezaji wa timu ya Morocco wanashangaa maamuzi ambayo yanatoa. Mpira ambao anaotoa Morocco unapaswa kurushwa na wachezaji wa timu ya taifa Tanzania, anasema uelekezwe Tanzania. Brother, brother, dhambi mbaya sana ameifanya leo. Na nilikuwa nimetangulia mwanzo kusema sio kwamba tunajiamini kwamba tutawafunga Morocco, wana kila, yani wale jamaa wametuzidi mbali, lakini maamuzi basi yawe fair. Makosa kibao tumefanyiwa, yani foul, wachezaji wetu wanapigwa kiatu, mwamuzi anapeta. Samatta ameingia amepigwa kiatu almost karibia mara tatu mara nne. Mabula amepigwa kiatu lakini baadaye anakuja kuonyeshwa kadi. Faisal Salum ametendewa makosa kibao, Mwalimu na wengine wengi wameonewa sana. Lakini imagine mwamuzi alivyokuwa mbovu. Idi Nado ameingia na nilikuwa nashangaa Gamondi anacheleweshaje. Mtu kama Kibu Denis, Idi Nado, hizi ndio mechi zao. Yani to be honest, tunampongeza Gamondi kwa mengi aliyofanya, lakini bado ni poor selection ya kikosi, anafeli kufanya maamuzi ya sub pia. Hizi mechi za timu ukishaona imekamatwa kama Morocco, unapaswa kuingiza watu ambao wako very aggressive, watu ambao wako very fast, quick kuweza kufanya maamuzi. Mfano mtu kama Kibu. Kibu angetafuta eneo la penalty box dakika za mwisho sana, ndio maana pia mwamuzi aliwanyima Tanzania penalty, sababu aliangalia, akiangalia muda wake na namna ambavyo leo labda pengine aliahidiwa na labda alivyojazwa minoti, anaona kabisa hii haitawezekana kwa sababu penalty ni clear. Idi Nado anaingia kwenye penalty box, wachezaji ambao wanatakiwa mara nyingi kupewa nafasi kwa sababu wanapenda sana kuingia kwenye penalty area kwa sababu wako na miguuni wako vizuri sana, wanajua kunyumbulika, wako very quick, ubongo wao unafanya kazi. Ameingia kwenye penalty box, anashikwa bega, akasukumwa kwa nguvu, excess forces, yani nguvu iliyotumika ni kubwa sana kwa beki aliyompeleka chini, lakini mwamuzi anawaambia nyanyukeni na mpira uendelee. Na hapo hapo mwamuzi hataki kwenda kwenye VAR. Kazi ya VAR ni nini? Imagine labda pengine ndio ingekuwa mfanywa Morocco vile, alafu ampata tukio la tuta, hata asingeenda kwenye VAR angefunika pale pale tuta. Mpira wa Afrika wa hovyo sana. Waamuzi wa Afrika wanatufanya sisi tuumie sana, tuonekane yani timu zingine ndo zinastahili kuendelea kufanya vizuri, kuonekana kama timu zingine ndo zina deserve kucheza hii michuano, kwamba sisi wengine hatuwezi. Tabu sana hii, lakini experience tumeipata kuelekea 2027. Kuna kitu ambacho tumejifunza. Kudos to Tanzanians. Wachezaji wamepambana sana, wamepambana, wamemwaga sana jasho leo. Rafiki yangu kutoka UK alikuwa anafuatilia, ananiambia kwamba watu bana wanakuambia mambo yalikuwa mazuri. Rafiki yangu mmoja yeye anafanya Qatar Airways, lakini pia anatokea Oman, ila yeye anafanya kazi Qatar Airways, ni Mtanzania anayeishi huko. Anasema alikuwa anafuatilia beIN Sport, alikuwa anatangaza mechi, anasema wanatangaza kwa lugha ya Kiingereza, wanasema Tanzania wamecheza vizuri sana, walikuwa na performance ya hali ya juu sana, wanaothubutu, kuna namna ambavyo wamebadilika, lakini wameonewa sana na maamuzi ya mwamuzi. Just imagine, hao ni watangazaji wa mpira wa nje huko, wameona Tanzania imeonewa, lakini sisi tunaweza tukachukulia poa, lakini tumeonewa sana. Lakini mwisho wa siku, all in all, kuna kitu kikubwa tumekifanya na tumetengeneza spirit kubwa sana upambanaji. Kudos to Tanzania. Naona kabisa huko mbele kuna mwanga mzuri, lakini aanze kocha Gamondi kuanza ku implement, kuanza kuwapa na wachezaji wengine nafasi mapema. Mtu kama Kibu hizi mechi za hivi, mtu kama Nado hizi mechi kama hivi anapaswa kucheza kwenda kuonyesha kitu ambacho anacho. By the way, kudos to Tanzania, tunafurahi kwa hiki ambacho tumekipata. Tumepoteza, tunarudi, lakini tumewapa Morocco leo shughuli.
PMBet mpaka Arusha ni kukabidhi kichuma hapa. Tumefika mkoani Arusha kukuletea chuma hiki.
Kwa kweli nina furaha zaidi.
Michezo ya kasino ni mingi, upi pendwa ambao ulisababisha upate ushindi huu?
Seven and Fruits.
Na wewe pia unaweza ukawa mshindi kupitia pmbet.co.tz. Hujachelewa, ukachagua mchezo wowote wa online casino ambayo inapatikana na ukaweza kuwa mshindi, na tutakufuata popote ulipo kukuletea gari yako.